Kinasema ripoti hiyo inafanana na mapendekezo yao, huku baadhi ya viongozi wakiwemo wale wa magharibi ya Kenya na baraza la vijana wakisema wakati ni sasa kwa vijana nchini Kenya kuhusika katika kuandaa hatima yao.
Wanasiasa wanaendelea kuichambua ripoti ya BBI kwa njia tofauti. Viongozi vijana kutoka magharibi ya Kenya wakisema sasa vijana wana fursa ya kuchangia historia ya taifa lao.
70% of the population of the republic that is made up of the young people have an opportunity to express their views, have an opportunity to be the art and the craft of the nation building.
Katibu mkuu wa chama cha ODM naye akikosoa mapungufu ya BBI aliyoangazia naibu rais William Ruto huko Bomas.
Ni mtu ambaye ni naibu wa rais hakuona haja yoyote ya kuenda mbele ya jopo hili awaulize wakati wa validation, kama swala ambalo aliuliza pale anamtaka Profesa Oloo amjibu. That was not the forum.
Chama cha Third Way Alliance pia kinasema vipengee vya vuguvugu lake la punguza mizigo vimeigwa na BBI. Yote yanalenga kuimarisha mfumo wa sheria na hali ya maisha Kenya.
Mazungumzo ya marekebisho ya katiba ni mazungumzo ya kitaifa, kwa sababu tunarekebisha katiba kwa niaba au kwa minajili ya mwananchi wa kawaida.
Electoral officials who collaborate with politicians to manipulate electoral results should be punished.
Baraza la vijana pia lilikuwa na kikao cha kujadili BBI, mfuko wa elimu ya juu HELB na kukosa ajira kwa vijana zikiwa miongoni mwa mada kuu.
This is a time, young people, we should not sit back and let ourselves be dictated. This is a time where we need to create those spaces that we want.
We are looking at it in both policy framework and also both looking at the legislative framework.
I want to ask the young people, wherever they may be, to feel at home in this consortium because it is open for all and sundry in every part of this republic.
Kenya imezongwa na matatizo ya kisiasa, kiuchumi na kihistoria. Wanaounga BBI wakisisitiza hiyo ndiyo dawa haswa ya shida hizi. Mark Namaswa, KTN News.
Mtazamaji, haya yakijiri.